Leo mada ni pana kidogo, unyenyekevu. Ni mada ambayo inamkamata mwanamume, inamkamata mwanamke, lakini inakamata unasema ule unapenda kutumia ile neno muhimili ule wa nyumba.
Naam. Ndiyo.
Ikiwa kwa mume, ikiwa kwa mke, ikiwa kwa mtoto, ikiwa kwa nani, lakini unyenyekevu.
Kote tunaenda.
Asante sana. Basi tuanzie hapo kwa vile umeshaanza. Najua Mwajuma yupo leo kama kawaida. Hapa wanasema mezani imebalance vizuri.
Naam.
Wanasema tukikaa madume peke yetu ndani tunajipendelea.
Hapa juu Mwalimu Hassan hapa kaja na ujumbe, anasema kwamba wiki iliyopita nimemsokota sana. Nimemsokota kwa sababu mpaka kuna vitu vingine ambavyo vinakuwa vinajificha ndani yenu viliibuka, na lile ndilo nilikuwa nikilitafuta mimi.
Asante. Tuanze na maana na dhana ya unyenyekevu, ama unyenyekevu ni nini?
Asante sana. Asante sana. Sheikh Salum, tukisema unyenyekevu ni hali ya mtu kujiweka wa kawaida, kwa maana kujishusha, kuwaheshimu wengine na kutambua madhaifu yake kama binadamu, pamoja na kujifunza mazuri kwa watu wengine, pasi na kujipandisha, pasi na kuwa na kiburi. Huyo ndio tunasema kwamba mtu mnyenyekevu. Na swala la unyenyekevu hasa katika vitabu vitukufu vyote vimesisitiza. Ukienda kwenye Biblia, Mithali 20:14 inasema kwamba Mungu anawapandisha daraja watu wanyenyekevu na anawashusha watu wenye viburi. Lakini hadithi ya Mtume sahihi ya Bukhari kabisa, Mtume anasema kwamba Mwenyezi Mungu anawapenda sana kuliko watu wote, anaowapenda zaidi ni watu wanyenyekevu. Lakini sisi tunasoma kwa Mwalimu Muhammad Ali, tunasoma Barazanji, sifa za Mtume nyingi zimetajwa. Hakuacha Bwana Jaafar kuzisema kwamba wakana sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam shadid alhaya, sifa ya mwanzo ana haya, watawadha, na alikuwa mnyenyekevu. Hata kuvaa nguo zake anazipandisha, hazishushi chini. Hata kondoo wake anawalea kwa upole. Huyo ndo Mtume. Lakini na wataalamu wa saikolojia, wa filosofia pamoja na wataalamu wa sosiolojia, wao wameeleza unyenyekevu kwa mapana. Wanasema kwa nadharia mbalimbali. Wako ambao wanasema unyenyekevu ni trait, personality, ni tabia ya mtu ya ndani. Kuna baadhi ya watu wanakuwa wanyenyekevu kwa sababu ni tabia yao ya ndani, na utawajuaje? Popote atakapoenda atakuwa mnyenyekevu, hana nidhamu za oga. Labda akiwa na bosi tu awe mnyenyekevu, au akiwa na tajiri wake tu awe mnyenyekevu, au akiwa na watu fulani. Mnyenyekevu hasa ni trait, eh? Theory of humility ni tabia. Lakini wengine wanasema hapana, unyenyekevu ni moral, ni swala la kimaadili. Mtu tu mwenyewe anaamua katika jamii kuna mabaya na mazuri, mimi nachagua haya mazuri. Kwa hiyo na yeye pia anakuwa ndio tunaita virtue ethics, theories of humility. Lakini na wengine wanasema hapana, unyenyekevu ni social learning. Maana ni kitu mtu anajifunza ndani ya jamii yake, watu walivyo, anavyowaona, waliomzunguka, na yeye pia anakuwa mnyenyekevu.
Jamii.
Na wengine wakasema unyenyekevu ni social relation, manake ni mahusiano ya kijamii. Kwa hiyo mtu ataonyesha unyenyekevu kwa mujibu wa mahusiano na watu katika jamii. Labda katika familia mama atamnyenyekea, baba atamnyenyekea, labda katika jamii mwalimu atamnyenyekea, au wengine anaweza hata asiwe nyenyekevu. Kwa hiyo hizo ni nadharia mbalimbali zilizotolewa na wataalamu mbalimbali kuhusiana na dhana nzima ya unyenyekevu. Sheikh Salum na Abdul.
Hebu nipe mfano ndani ya nyumba ya mke na mume, mfano miwili mitatu.
Ndio.
Tunajua mbele tutaogelea maeneo mengine.
Ndio.
Unajua kuna mwingine anajiuliza kwani unyenyekevu ni kitu gani?
Ndio.
Kupiga magoti, kusema samahani, umeona eh? Au kumwita mtu, kumwita mke wangu akaitikia la black au ni nini haswa yani?
Unyenyekevu katika mahusiano hasa ya ndoa ni usikivu.
Ndio. Aha.
Yes, tena si kusikiliza, kwa sababu kuna tofauti baina kusikia na usikivu, kwa sababu usikivu ndio panapotwaa
Mwajuma, umesikia?
Namsikiliza Mwalimu Hassan. Namsikiliza vizuri Mwalimu Hassan.
kwenye kumsikiliza mwenzi, tena iwe reciprocity, kusikilizana.
Ehe.
Na ukitaka umjue mtu mnyenyekevu anakuwa si mzungumzaji zaidi. Kadiri mtu ukiona kiwango chake kikubwa cha kuzungumza na unyenyekevu wake huko chini. Wanyenyekevu hupenda wasikilize zaidi na kuachia wengine waseme, na majibu yao yanakuwa mafupi. Si watu wa kujitetea sana. Kadri ukiona mtu mzungumzaji kupindukia, manake na namna yake ya kujitetea ipo kubwa, kwa sifa nyingi mbaya zinaweza zikakuweko hapo.
Kinyume cha unyenyekevu.
Kinyume cha unyenyekevu ni kiburi, kutopenda kujishusha zaidi.
Kwa hiyo sifa kubwa, tutakuja kuona mambo mengi, kwa sababu katika ndoa kunahitaji huruma. Kama mtu humsikilizi, huna huruma wewe. Katika ndoa kunahitaji upendo, mtu unayempenda unamsikiliza. Katika ndoa kunahitaji ukarimu, pia utasikiliza mahitaji ya mwenzio. Katika ndoa kunahitaji wakati mwingine care, wakati mwingine kujadiliana masuala mbalimbali. Sasa bila kusikia, na hapo ndio panapoleta shida katika ndoa za leo za kidijitali hizi, kwa sababu utakapomsikiliza mwenzio vizuri, ndio hapo kunapatikana vitu viwili: moja, open communication, mawasiliano ya wazi; pili, transparency na uwazi katika maelezo yale, na hapo ndipo mapenzi yanapokuja, kwa sababu katika kusikiliza, Sheikh Salu, ndio unatengeneza kitu kinaitwa trustship and empathy. Trustship, kuaminiana, kumwamini mwenzio, and empathy, kuvaa viatu vya mwenzio. Basi mie nimeenda kazini leo nimeanguka, pole. Sio umemsikiliza, inatosha, na inategemea nataka kufanyiwa nini.
Inatosha hiyo, pole.
Kaanguka, nataka kukandwa, utampeleka kwa mkandaji.
Na wewe kutembea kwani hujui mpaka ukaanguke?
Binadamu, ajali haina kinga shekhe. Kama anajua siku ataanguka singekwenda kazini, hakadha.
Sawa.
Kwa hiyo kitu kikubwa kabisa ni listening, tena active listening. Na kwenye kusikiliza, Sheikh Salum, kuna aina mbalimbali niliwahi kuzungumza huko nyuma. Kuna evaluating listening. Unaweza kuwa unamsikiliza mtu kwa kumtathmini tu, sio? Kuna critical listening ambayo si nzuri kwa wanandoa. Unamsikiliza si kwa kumzingatia, unamsikiliza kwa kumkosoa. Unajua kuna baadhi ya watu wengine ukisema anakusikiliza afanye jambo gani akukosoe, ambao hawa watu mara nyingi wanakosa hisia.
Sawa, tuangalie aina za unyenyekevu.
Naam,
Kabla sijakwenda kwenye unyenyekevu, nataka nione unyenyekevu ndani ya malezi kidogo, lakini kwenye ndoa sana. Lakini tuanze kwanza na aina
asante sana. Aina za unyenyekevu, kwanza kuna inner humility, maana yake unyenyekevu wa ndani. Huu upo ndani ya nafsi yake mtu, anajua udhaifu wake, anajua ubora wake, anawaheshimu wengine, anajishusha.
ndani ya moyo.
Huu umo ndani. Inawezekana umeupata genetically kwa kurithi, inawezekana umepata kwa kujifunza, umeweza kupata kwa njia yoyote, lakini huo nao tunaita unyenyekevu.
Okay.
Kuna unyenyekevu ambao unaitwa spiritual humility, unyenyekevu wa kiroho, wa kiimani.
Wa kiroho
Kuna baadhi ya watu hawakutukani wewe kwa sababu ya imani zao tu, wanajishusha, wanamsaidia kila mtu, wanamsikiliza kwa sababu ya imani za kiroho, za kidini. Mtume kasema hivi, Yesu kasema hivi, Qur'ani. Kwa hiyo naenda na miongozo hiyo, miongozo ile. Na ndio maana ukitaka kumjenga mtu hasa awe mtu mwema, unamtengeneza kiimani kuliko maeneo mengine yote.
zaidi.
Eneo jingine tunasema intellectual humility, ni aina ya unyenyekevu ambayo mtu anajifunza kwa wengine.
Sawa sawa.
Yale mazuri anatizama, hili zuri basi ana. Na wakati hii pia, wakati mwingine tunafunzwa hata mashuleni. Hii nayo ni sehemu nyingine ya aina. Mwisho, social humility, unyenyekevu wa kijamii. Ni aina ya unyenyekevu ambao unawaheshimu watu wote katika jamii kwa umri wao, wakubwa, wadogo, kuheshimiana. Hiyo nayo ni sehemu ya, si kwa kuwa mtu humjui, umemuona mtu mzima, umemwamkia, ana mzigo, umemsaidia, ya kijamii tu. Hiyo nayo tunasema ni aina za unyenyekevu. Sheikh Salum na Bi Mwajuma.
Sawa, twende kwenye malezi na kwenye ndoa kidogo, tuchungulie huko. Huko unyenyekevu katika maeneo hayo unakuwaje?
Asante sana. Bi Mwajuma wanajua hao kina mama wao ndo wanaokaa na watoto sana, na sisi tunakaa, lakini msingi mkubwa wa mtoto kuwa mnyenyekevu ni aina ya malezi anayoyapata. Kuna tabia akiwa nazo mzazi, khalidan mukhallada, mtoto hawi mnyenyekevu, na iko siku atakutukana live au atakuwekea mikwala, mtakuwa msemeshaji.
Live, sio kwenye redio, lakini live.
Mambo yafuatayo mzazi akiyafanya katika malezi, abadan asilan, mtoto wake hatakuwa mnyenyekevu. Moja, mtoto anapokosea mzazi akamhukumu vibaya pasi na kuchukulia kwamba kukosea ni sehemu ya maisha na kumfunza mtoto na kumwelekeza kwa hekima, labda arejee zaidi na zaidi, tutafuta njia nyingine. Lakini mzazi ambaye kila kosa ana hukumu negative, mtoto huyu hawezi kuwa mnyenyekevu, atajilinda sana kwako na kwa watu wengine. Hiyo moja. La pili, kutomsikiliza mtoto mawazo yake. Mama, nimemaliza chuo, mimi najisikia hasa nikasomee fani ya engineering.
Mimi fani hiyo sitaki. Baba yako dokta, mimi mama yako dokta, wajomba, familia yetu sio tu madokta. Mama, mimi nataka hiyo. Sasa ukimlazimisha mtagombana. Na hakuna kitu kizuri mtu kufanya kitu kwa tunasema ile malengo yake, patience yake. Kwa hiyo hii ni eneo jingine. Eneo jingine kuepukana na tunasema ile emotional invalidation. Emotional invalidation manake ile mtoto anakuja, mama basi leo bwana nipishe na kazi zangu mie. Hii nayo mtoto inamfanya asiwe mnyenyekevu. Lakini kutozungumza naye kwa heshima,
Ndio.
punda wewe, bichwa wewe, mbwa wewe, na matusi ya nguoni, na mzazi anaona kama analea, na mishuno mingi mingi, never.
Huwezi kutoboa.
Mwanao huyo hawezi kuwa mnyenyekevu. Wazazi ambao wanagombana mara kwa mara mbele ya watoto, vile vile mtoto huyo hawezi kuwa mnyenyekevu. Mzazi mwenye kumwadhirisha mtoto mbele za watu, na yeye atawafanyia wenzio hivyo hivyo. Sasa kubwa kuliko lote, ambacho hii ndio hatari zaidi, mzazi aliyewatelekeza watoto,
Ndio.
Mm.
awe baba hashughuliki na watoto kwa njia yoyote, mtoto huyo hatomnyenyekea baadaye mzazi wake. Na ubaya wa mambo sasa, mtoto akikosa unyenyekevu kwa baba na mama, hawezi kuishi na mke vizuri, wala hataweza kuishi na mume vizuri, na atahesabu vyuo mpaka basi, kwa sababu huwezi kumnyenyekea mtu katoka huko. Sio mmeonana tu kwenye daladala, mmeonana tu vioni miaka miwili mkaoana, eti uweze kumnyenyekea yule pasi na kupata kunyenyekewa na wazazi wako huko unakotoka. Ndo pale mimi ndo pale mwangu
Haiwezekani.
Eh.
mimi naumwa. Unaumwa gani? Unajifanya tu.
Kazi yako uvivu.
Hospitali hukujui.
Yes, mke wangu usende, mimi nitaenda, huna cha kuniambia. Ukiniacha potelea mbali. Sasa refer historia ya watu wako. Kuna kumtii mume, mke nao ni mnyenyekevu pia.
Lakini unapokuwa unanyenyekea kupita kiasi, yaani huonekani kama umedharaulika.
Sasa hizo ni inferiority complex. Ni mawazo finyu.
Ndio.
Na mara nyingi lugha kali. Watu wajinga ndio wenye mawazo haya. Kujishusha, nilizungumza wiki iliyopita, sio ubole.
Mm.
Kaskazini kule ukiambiwa we mbole kweli we, upigane. Kujishusha sio ubole. Kujishusha ni ungwana.
Sawa sawa.
Na unyenyekevu haimaanishi uregee.
Au unyofu.
Unyenyekevu ni kumtengeneza mazingira unayewasiliana naye kwamba na wewe mtu unapaswa kusikilizwa, na mie mtu unisikilize kwa hekima na heshima.
Sawa. Kwenye tumechungulia kidogo kwenye malezi na ndoa kidogo. Lakini unyenyekevu huu
Ndio.
unajengwa kwa misingi gani?
Kuna misingi mbalimbali.
Ulizungumza kwenye malezi kidogo namna, lakini kuna misingi ya ziada ya hapo?
Yes. Yes. Kuna misingi mbalimbali ambayo tayari inaweza kujenga unyenyekevu. Msingi mkubwa unaojenga unyenyekevu tunasema ni roho, imani za kiroho, za kidini. Ukiwa na imani ya kidini, mara nyingi unachunga haki za watu wengine, unachunga wajibu wako na unachunga mipaka yako. Ukiwa na sifa hizo katika maisha, manake unajitambua. Wewe ni mcha Mungu, wewe ni muungwana na hutaupa.
Sawa sawa.
Ushawahi kucheza golole? Manake utacheza kwenye line ile, utafanya hivyo.
Kwenye mstari wako
Eneo la pili ni tarbia, malezi ambayo tumezungumza kwa kitambo. Na malezi yenye kujenga unyenyekevu ni mepesi tu, kumjenga mtoto kuwa mnyenyekevu, kumsikiliza na yeye kutoa maelekezo yake. Kuna kitu kinaitwa responsiveness na kuna kitu kinaitwa demand. Kuhakikisha mtoto unatimiza malengo yake na unamuitikia wito wake, na mtoto ahakikishe maelekezo yako na yeye anakusikiliza. Hapo ndipo unyenyekevu unapopatikana. Eneo jingine katika masuala yetu ya kawaida, kujali. Na watu huwezi kumjali kama huna huruma.
Mm.
Mtu huwezi kumjali kama huna hisia, huna mapenzi, huna ukaribu, huna heshima.
una mapenzi.
Kwa unapomjali mwenzio, tena unaweza ukamjali mwenzio hata wakati mgumu. Kuna mazingira mengine sio kila kitu uteke, manake kwamba huyu hana adabu. Chukua mazingira, huyu kapitikiwa leo. Unaweza ukatoka umechambwa nyumbani, ukirudi mtu wa kawaida, hata yeye yule unamprove wrong. Imani yake tena nishamwambia, kaondoka hapo hapo kichwani, sio akirudi atakuwaje.
Ukirudi unarudi kawaida, hamjambo, wazima?
Unajiona mwamba.
Yes, kwa sababu moto hauzimi kwa moto, moto unazimwa kwa maji. Ukiwa mwepesi hata kwa mdomo fu, lakini moto wa kibatari.
Itakuwa nini huo? Ni chemli au unaita nini? Chemli zamani wanaita. Sawa, asante sana Mwalimu Hassan.
Lakini Sheikh Salu, kuna mawili makubwa ya shukurani, kupongeza na kusamehe.
Ni
Hizo ni sifa za watu wanyenyekevu. Ukimwona mtu mie roho yangu nzito kusamehe, ana shida ya unyenyekevu, na hiyo ni sifa za watu wenye viburi.
Ana shida huyu. Jeuri, dharau.
Kuna baadhi ya yes, kuna watu wengine vile vile wanakosa tunasema ile appreciation, kushukuru na kupongeza, au gratitude, shukrani ni sehemu ya unyenyekevu. Asante sana. Binadamu hapendi sana anapokupa kitu, hata kama hajakwambia, kutotoa shukurani. Sifa ya kutoa shukurani ni sifa ya watu wanyenyekevu. Kuna baadhi ya watu wanaanza kukwambia, Salu, na shida kidogo, basi chukua hizo 20,000.
Sawa.
Haya, sitasaidia hivyo hivyo, lakini shida yangu wala haijatimia. Sasa huyu si mnyenyekevu.
Hana asante huyu. Kwa sababu haijatimia
Takumana haijatimia. Mnyenyekevu, asante sana bwana.
hata kidogo, anasema.
Tunasema asiyeshukuru kwa man la yashkuru kalila la yashkuru kathira. Asiyeshukuru kwa kichache hawezi kushukuru vile vile kwa
Kubwa
Au asiyemshukuru binadamu mwenzio hawezi kumshukuru Mungu.
kingi. Hawezi kushukuru. Bi Mwaju, leo unasemaje huko?
Mwalimu Hassan, sasa niingie kwenye mifuko ya suruali na shati ya watu. Si umenielewa? Nataka niingie kwenye Mwaju upo? Nataka niingie kwenye mifuko ya suruali na shati na mabuibui. Mabuibui ya siku hizi yana mifuko. Naingia mifukoni mwao. Unyenyekevu wa kiongozi kwa anaowaongoza ukoje?
Asante sana. Katika eneo ambalo binadamu anapopata fursa ya kuongoza, hata kundi la wanyama tu hivyo, achana na binadamu, kundi tu la wanyama, anahitaji hekima. Wanyama wako kama unawaongoza, kila unavyowaambia uende, manake ukawapiga makwaju tu, basi zingatia hawa wanyama, au sijawapa maji, wapeleke mtoni wakanywe maji.
Mm.
Sio huyu wa nyuma nampiga ili wengine waende mbele, unamuonea, mtizame hajaumia mguu.
Mm.
Hali kadhalika na katika masuala yetu ya uongozi haya yanataka unyenyekevu wa hali ya juu. Kuwa wewe kiongozi, kuchaguliwa ama kupata kwa njia yote haimaanishi wewe ndio una akili zaidi, na swala hilo lipo.
Sana.
Watu wengi tunafikiria tunaopata fursa, yaani yeye mtu kaeka sasa, huyu akinishauri mie sikubali, ndani ya maindi yake hii kwamba labda kwa kuwa kiongozi wa juu ama una nafasi, wewe ndo una akili kuliko watu wengine. Subiri nikupe mfano. Mimi nilihudhuria katika mikutano mbalimbali pale Ikulu kupeleka sheria ya mtoto, kulikuwa kuna serious organized crimes, tumeenda pale kwa rais.
Ndio.
Mm.
Wallahi ladhim, asubuhi hii Mungu ananishuhudia, yule bwana anamsikiliza kila mtu.
Kila mtu.
Mheshimiwa mwenyewe. Nani mwenye mawazo? Yaani si kwamba wale mawaziri tu pale, hata nyie mlokwenda mmoja mmoja una tena. Mimi katika mradi mmoja tulienda na watu wa Wizara ya Elimu, mpaka dereva aliruhusiwa aseme. Dr.
Umeona?
Mwinyi huyo.
Huwezi kuamini.
Huwezi kuamini. Sikwambii wazee hawa, napiga siasa kidogo dakika moja. Wazee hawa wao wazee wa Juwaza, kina Bisalama, kina Bwana Butali, Ghanima, wote hao
Sawa.
Mm.
hawa walienda kwa rais moja kwa moja wenyewe, baba tuongeze pensheni jamii japo 30,000. Akaongeza kile ambacho ulichokiona. Nakusudia kusema viongozi hasa wanatakiwa wajishushe. Na Dr. Mwinyi akizungumza na viongozi wake na wananchi ni vitu viwili tofauti.
Tofauti kabisa.
Viongozi anawasimamia seriously, lakini wananchi unamuona anashuka mpaka chini.
Mm.
Tuache huko, tuje katika viongozi kwa ujumla. Kiongozi, jambo la mwanzo anatakiwa awe listener, good listener, msikilizaji mzuri kwa wale anaowasikiliza. Ikiwa katika kikao one man show, wewe unasema wewe tu mpaka mwisho, utakundua wengine wanasinzia. Utajikuta wewe unarejea hayo kwa hayo, utajikuta kwamba wewe unazungumza, utakuwa unazungumzia majungu tu.
Watu wanakugeuzia uso.
Watu wanasema tu, na waona kwenye korido. Piga kazi, wasikilize watu wanasema nini pale na kujua changamoto. Jambo la mwanzo hilo. Jambo la pili, kiongozi mzuri anatakiwa na heshima.
Ya kuzungumza, hata maneno yake yawe selective, ateue, tunaita dictions. Si kusema kwamba tena mimi linalonitoka lolote ndo lishantoka tena tuzameane. Chunga kauli zako, maneno yanauma.
Sana.
Na mambo haya ya uongozi, Salu, leo wewe mkuu wa matangazo hapa ZBC, you can't believe, iko siku unaweza kujitokezea mara pa sijui wapi umepelekwa huko Wele.
Uelezo.
Kwa hilo na jingine, kiongozi awe na empathy, ndio unyenyekevu, sio katika taasisi kafiliwa mtu sawa, hata gari kutoa, hata mafuta, hata kwenye khitma basi, hata kuhamasisha, jamani, mnachangia michango, mimi natoa hichi na watu.
Sawa sawa. Sawa.
Kwa hiyo ninachokusudia hapo, kwa kumalizia, ninapokusudia katika eneo linalohitaji unyenyekevu, shekhe, ukiona umeondoka sehemu watu wamekupikia pilau, si mazingira yote kwamba wewe ulikuweko, labda tuseme watu hawakupendi tu, jitathmini.
Pilau. Mwalimu Hassan, kinyume na hapo, kiongozi huyu anakuwaje?
Amepika pilau si kwa sababu anapenda kula pilau.
Ni mtu wa aina gani?
Kuna baadhi ya viongozi ni hofu. Wakati mwingine tunafanya kazi na watu hofu. Mtu hofu mara nyingi anaogopa kukosolewa, na mara nyingi kiongozi akiwa na hofu mwepesi kusema mamlaka ya juu, huyu hanifai, simtaki.
Sawa sawa.
Unajua yule ukiwa mbwa unamchukia unamwita majina mabaya. Wako sampuli hiyo, lakini wako wengine wanafanya hivyo makusudi, pengine wameambiwa na watu tu, huyu ana hivi ana hivi, wala hajathibitisha, anaweza kukuchukia. Wengine ni hofu tu. Wakati mwingine tunaongoza watu wana PhD humu katika mataasisi, lakini wewe pengine elimu yako master au degree, unaona time yote huyu anaweza akachukua nafasi yako.
Kweli.
Unasahau kwamba mtoaji nani? Mungu.
Mungu.
Tukisoma huruma ni hisia za mguso ambazo unazionyesha kwa mtu mwingine anayepitia changamoto fulani, au bila ya changamoto, kwa mapenzi yako tu ukamsaidia mawazo ama kumsikiliza, ni huruma. Unyenyekevu manake ni cover terms. Unyenyekevu ni manake ni ile hali ya kujishusha ambayo ndani yake mna vitu vingi. Huruma ni miongoni mwao, uvumilivu ni miongoni mwao, ukarimu ni miongoni mwao, lakini kujieka wa kawaida ni sehemu. Kwa hiyo unyenyekevu ni zaidi kujishusha. Huruma inawezekana hujishushi, lakini ikawa unaonyesha mazingira fulani kwa mtu wako fulani, lakini huruma mara nyingi inakuwa ni tabia ya ndani.
Kwa sababu ya kile wanachomsaidia. Sawa.
Yes.
Twende kwenye lile swali la mwanzo likuuliza changamoto labda za kisaikolojia zaweza kumpata mtu akashindwa kuwa mnyenyekevu.
Yes. Moja tunasema ni changamoto ile trauma. Inawezekana mwanamke alikuwa na heshima, anajishusha, lakini mara kwa mara unampiga matokeo huyu, yes, inawezekana kiwango chake cha unyenyekevu kikashuka.
Tit for tat inaitwa hiyo.
Na ndio maana kuna wanawake, mimi nilikuwa najitahidi namfanyia hivi bwana huyu, lakini kila nikifanya kisha nifanyia hichi. Kwa huyu inawezekana trauma pasi na kutibiwa, anawezekana huyu akakosa unyenyekevu tena kwa ndoa, ama mwanamume kutobadilika tabia. The same na mwanamke ndio hivyo hivyo. Moja hiyo. Lakini ya pili, depression. Unapopata sonona ya muda mrefu zinazosababishwa na mahusiano ama mazingira mengine ya kiuchumi, lakini mazingira yale ya kiuchumi kila mtu akwambia sina sina sina, lakini mambo yake mengine yanafanya sina sina sina, wewe huna hata lugha nzuri. Hali hii pia inaweza kumfanya mtu akakosa unyenyekevu kubwa kuliko lote. Kuna katika personal disorder kuna kitu kinaitwa narcissism. Narcissism ni watu wenye tabia ya majisifu na majivuno na kiburi. Watu hawa mara nyingi unawezekana unamwambia anakuona na shida, yeye akatoa mazungumzo positive. Ah, bwana bwana, tumefiliwa bwana, inabidi tuweke vijana. Ah, bwana we, siku hizi watu wanaweka maturubali ya heshima bwana, mheshimishe baba yako bwana. Wewe una msiba, mambo ya kuheshimisha ndo nini? Kwa hiyo changamoto, hata emotional problem, watu wengi wenye changamoto za kihisia, maumivu ya ndani ya hisia, hii pia inamfanya mtu akakosa toa, akakosa wadha, maana yake masuala ya unyenyekevu. Mfano watu wenye emotional numbness, maana yake wana ganzi la kihisia, maana yake huyo ukimfanyia zuri sawa, usimfanyie zuri sawa, akikutukana sawa, akikunyenyekea sawa, hilo eneo moja. Lakini hata watu wenye tatizo lile tunasema kwamba low emotional intelligence, kiwango chao kidogo cha umakini wa hisia, hii pia inaweza ikamfanya mtu vile vile akakosa unyenyekevu, jambo dogo na yeye akafoka. Lakini kuna kitu chingine tunaita cynicism.
Cynicism ni hali ya kuishi na mtu ambaye anakosa imani kwako, hakuamini. Hali hii pia inaweza ikafanya mtu huyu akakosa unyenyekevu kwako na akatengeneza mazingira kwa watu wengine. Mwisho, kukata tamaa, kuvunjika moyo katika kazi, katika maeneo yote yote haya yanaweza akakosa unyenyekevu. Shekhe, hata bosi wako hujamsalimia, ah, bwana, mimi sina cha bosi, maisha yangu hapa bosi.
Sawa.
Hakadha. Naam.
Tuangalie wapi mtu anakwenda kujifunza unyenyekevu, alikolelewa skuli, kwa mume alikoolewa, wapi?
Unyenyekevu mtu anaweza kujifunza maeneo mbali mbali. Eneo la mwanzo tulisema katika malezi, wazazi, na eneo kubwa la kumfundisha mtoto unyenyekevu, manake si lazima mwambie kuwa hivi, lugha zako, au sio?
Je,
Kumheshimu mtoto, kumkubali, ukaribu wenu, mipangilio yako, na wewe unavyo mulahaka wako unavyoingiliana na watu wengine, na watoto wako wanaweza kuwa wanyenyekevu. Sio wewe mnyenyekevu, mtoto umeenda kumtupa boarding huko miaka 15 ukategemea mtoto huyo awe mnyenyekevu. Never ever, hawezi kuwa mnyenyekevu. Boarding, mwalimu mmoja, matroni mmoja anasimamia watoto 100, anapata muda gani wa kuweza kumfundisha mtu mnyenyekevu? Ndio maana watu wengi wanapitia boarding kwa muda mrefu, wana changamoto za unyenyekevu na tabia nyingine ngumu kidogo. Sio wote, wasikilizaji wetu hawako hivyo, hata kama wamepitia boarding.
sawa sawa,
Jingine vile vile mtu anaweza kujifunza unyenyekevu katika familia kama hivyo tulivyosema, kupitia darsa hizi za kidini na mafunzo ya kidini. Wakati mwingine kwa kujifunza kupitia watu wengine unaweza ukawa mnyenyekevu. Wakati mwingine unaweza ukawa mnyenyekevu kutokana na tamaduni za jamii husika. Zanzibar duniani kidogo tunaanza kuwa watoto wabaya, tunasifika sana kwa tabia ya unyenyekevu, kwa pole. Kokote tunapoenda, ukiambiwa Mzanzibari unaonekana ni mtu mpole, lakini kila siku zikienda mambo yanaanza kuharibika kidogo kidogo. Lakini tamaduni ya Mzanzibari popote unapomwona ni mtu mpole, na ukimkuta Mzanzibari kapanguka, wewe
kapanguka sana.
Lakini kweli huo ukimya si kama unakuwa ni ukimya wa nini? Baadaye unaweza kumuona mkimya, lakini akija akikuchenjia au matatizo
kuna tofauti baina ya ukimya na upole na unyenyekevu.
na unyenyekevu.
Ndo
Unawezekana wewe ukawa si mkimya msemaji, lakini mnyenyekevu.
kuna kauli nyingine baadhi ya watu wanasema hivi, unaweza ukamburura Mzanzibari kwenye kiroba hapa mpaka Kibaha akakutizama tu, lakini usije ukamchuna. Ukimchuna utajuta. Sawa, hebu tuangalie, tunaona labda kama unyenyekevu ndo sifa bora na ndo sifa nzuri ya binadamu, lakini hawa wanakabiliana na changamoto gani ama matatizo gani wanakabiliana nao katika jamii?
Watu wanyenyekevu wanakabiliana na changamoto nyingi. Changamoto moja, the people take them as a granted, kwa maana watu wanawatumia vibaya, wanatumia kama unyenyekevu ni manake kuregea.
Wanawatumia vibaya hawa.
Unyenyekevu wakati mwingine ni wavu.
Awesubiriaje tu hapa, hakataa yule, si anajifanya namjua Mungu sana yule.
Sasa hilo nalo shida, kwa maana wao wanakuwa wanajishusha, lakini wanaojishushiwa wao wanakuwa wana shida.
Sawa sawa,
Lakini watu wengine wanyenyekevu wanapoendea watu wengine wenye tatizo, kwani una shida gani? Nitakusaidia. Wanaona kama wanajejewa.
okay,
Shida zangu zinakuhusu nini wewe? Umeelewa vizuri eh?
sawa sawa.
Changamoto hiyo wanapata. Lakini watu ambao wana tabia ya unyenyekevu ndio wanaongoza wakati mwingine kudhulumiwa, kwa vile mtu hasemi au kwa vile mtu tayari anaonekana yuko positive, yes, wanapigwa sana matokeo.
Wanapigwa sana matukio hawa.
Lakini wanyenyekevu wengi wanakumbana na changamoto ya afya ya akili.
Kati ya mwanamke na mwanamume, nani anatakiwa mnyenyekevu sana?
Yes, binadamu wote lazima wanyenyekevu, ila katika mazingira ya kulinda ndoa mwanamke anatakiwa awe mnyenyekevu.
Ongeza sauti, sijasikia vizuri.
Katika mazingira ya kulinda ndoa mwanamke anatakiwa awe mnyenyekevu, na zaidi awe mnyenyekevu kwa mume. Najua wanawake watukutu watasema hawa ni wanaume wa kuwafanyia unyenyekevu wako wapi siku hizi?
Wameshakuisha.
Ukijiona katika nafsi yako unasema hivyo, una changamoto ya malezi na makuzi. Kuna faida nyingi mno za mwanamke kuwa mnyenyekevu. Sheikh Salu, sisi wanaume wakati mwingine kazi tunazozifanya kujipata, nitatoa
Usitoe kodi sana, kodi usitoe sana.
kazi tunazozifanya wakati mwingine kazi zetu ni ngumu mno.
Shekhe, nenda pale bandarini, mwanamme amebeba gunia la mbatata kiasi ambacho hata akiwa mtu mzima, yes, kilo 200, anakuwa mtu mzima, anaenda unama unama hivi, hasira zake mbatata taki ona kwenye mchuzi hali, anajua gunia hili la mbatata ndo lilifanya mie nikawa hivi kwa hasira.
Kilo 200.
Ukiona mbatata tu unalia. Yes.
Unachukia kabisa.
Wakati mwingine tuna madeni, tunapata pesa kwa mazingira magumu sana. Wakati mwingine tunakumbana na mambo mengi, tunakopa kwa ajili ya familia, alafu anakuja mtu jambo dogo, ukome ukomae, mwanamme gani, mwanamme suruali, unakula kwa kweli hili sio jambo zuri.
Nyumba unokaa ya kwake
Kinyumba unokaya kwake, nafahamu.
na haivuji.
Na hapa niwape kodi nyingine wanawake, nawapa kodi.
Ehe, wapi?
Hata kama mwanamme unamuona na baadhi ya changamoto za uchafu, kuna wanaume wengine tukifika tunatupa tu nguo. Jitahidi mama yangu, iokote kaifue. Mama, mambo yamekunifanya kama mtumwa wako. Mama yangu, ukisikia mtu akimtii mumeo anaenda peponi ndo kwa shida kama hizo, Mungu kajua. Umenifahamu? Ukiambiwa kwamba mume ana daraja kubwa kuliko wazee wako, Mungu anajua, kwa sababu hicho kibarua si chepesi.
Kigumu.
Unajua kumtii mume sio jambo jepesi, si jambo, kwa sababu wakati mwingine unaishi na mwanamume na nature yetu hatusemi. Unaweza kumkuta mtu kaja eka ukausha tu, kumbe huko kishavurugwa, huko kuna dili haijakamilika, na wewe unakuja kumpandia kwa mani.
Kauchuna.
Kwa hiyo twaa.
Sawa, yako mengi.
Na kwa kumalizia, Sheikh Ali na Sheikh Salum, unyenyekevu mwingine ambao unatakiwa kwa mwanamke, wanapata tabu pia hawa kwa wakwe zao, madada zao, hapendwi na dada, hapendwi na nuna, wasikutie stress. Je, wewe na mumeo unafahamiana naye vizuri? Mnaenda vizuri? Mkwe ukimwamkia haitikii, wewe kila ukimwamkia tu, akikwambia usiniamkie, rudi kwa mumeo, akasema usiniamkie, tengeneza mali. Lakini unyenyekevu ni sifa muhimu mno. Haimaanishi mwanamme na yeye asiwe mnyenyekevu, lakini ukipindukia unyenyekevu wa mwanamme kwamba kila kitu unapokea kwa mama, utaendeshwa mchomo katika maisha,
Taendeshwa puta.
kwa sababu mara nyingine kimaumbile na ndivyo Mungu alivyowaumba, mawazo ya kina mama yanaendana na hisia.
Sawa sawa.
Ukifanya masiara utagombana na kila mtu. Kwa hiyo unachuja. Hata kuna baadhi ya mawazo sio mimi siwezi kufanya, sawa, amesikia mke wangu. Hata kama utofanya, muoneshe kwamba wewe positive. Vinginevyo kila analolisema, manake hata mulahaka wako wa kikazi, mulahaka wako na watu wengi, lipime, lichuje, na baadaye lichukulie mambo. Na kama zuri msupport, kama baya lile lile lirekebishe kwa lugha nyingine, mambo yaende vizuri.
Sawa, asante. Mambo ni mengi kwelikweli. Na tunataka tuone umuhimu wa unyenyekevu kwenye jamii, japokuwa tuliangalia kwa upana, lakini pia jinsi ya kuonyesha unyenyekevu. Yaani ule unyenyekevu unauonesha vipi?
Asante sana.
Unauonesha kwa sababu pana watu wazima au kwa sababu pana viongozi au unaonyesha vipi yani?
Kwanza, unyenyekevu ni jambo muhimu. Unyenyekevu unasaidia sana katika masuala ya akili. Hey, unakuwa huna mental health problem, kwa sababu unakuwa huweki sana vitu rohoni, kwa sababu yako baadhi ya mambo watu wengine hawabebeki.
Ndio.
Ukiwa mnyenyekevu tunambeba mwisho, na tabia zake zote mbaya anakutumia wewe wakati mwingine kama ni mfariji wake, kwa sababu ya tabia yako unyenyekevu. Salum, hebu nisaidie mwenzangu, kuna hichi na hichi na hichi, wewe ndo msiri wangu, wewe ndo kwa sababu tu ulimtengenezea tabia ya unyenyekevu. Unyenyekevu unatengeneza kuwa trusted na watu wengine, kuaminiwa, kupewa siri, kuaminiwa, mawazo mbalimbali watu wanahitaji kupitia kwako kwa sababu ya unyenyekevu wako.
Kwa sababu ya unyenyekevu wako.
Unyenyekevu unamlinda mtu na depression, sonona. Pamoja kuna mazingira unyenyekevu usiotumia hekima ni shida. Unyenyekevu lazima uwe na hekima, uwe na busara. Huu utakusaidia kuepukana na masuala ya sonona na vitu kama hivyo.
Sawa.
Lakini unyenyekevu unamsaidia mtu katika maisha ya kawaida kuwa na good relation. Unyenyekevu unatengeneza self discipline, nidhamu binafsi. Unyenyekevu unaondosha hofu katika maisha yako. Unyenyekevu unakufanya kama kiongozi kuwa kiongozi mwema.
Kama raia, raia mtiifu, kama mume, baba mwenye kujali familia, na kama mke, mke bora.
Muda umekwenda sana. Athari za kukosa unyenyekevu katika maisha. Mtu anaishi hana unyenyekevu.
Yes, ukikosa unyenyekevu utakuwa una chuki katika maisha, utawekea chuki wala watu hawastahili kuwekewa chuki.
Chuki.
Ukikosa unyenyekevu unakuwa mtu wa kukata tamaa katika maisha, unakuwa very disappointed. Ukikosa unyenyekevu, wakati mwingine kiwango chako cha subra kinakuwa cha chini sana, ambayo ndo pamoja na uvumilivu, lakini kubwa kuliko yote, ukikosa unyenyekevu unakosa hofu ya Mungu. Ukikosa unyenyekevu utakuwa mlezi mzuri, utakuwa mume mzuri, utakuwa mke mzuri. Na watu wengi wenye unyenyekevu wanaambulia sonona za kiwango cha juu, kwa maana misongo mikubwa ya mawazo na finishing yao katika maisha inakuwa mbaya.
Walikuwa hawana.
Narejea tena, watu wanakosa unyenyekevu, hatima zao za maisha, wanaondoka duniani wakiwa dhalili kiafya, dhalili kiuchumi, dhalili kimahusiano na watu wengine. Utakuwa mgeni wa nani unakoenda? Tuwe wanyenyekevu na Mungu atatusaidia.
Asante sana Mwalimu Hassan, mimi nikushukuru sana. Wiki ijayo
Wiki ijayo Sheikh Salu, tutizame tabia ya ubinafsi.
ubinafsi.
Yes, ubinafsi ndo nini? Utaepukana nao vipi?
Si ndo umu kwa umu tunazunguka mbuyu tu.
Amna, ubinafsi ni kitu chingine
Tunamtoa kwenye unyenyekevu tunamleta kwenye
tunapeleka kwenye ubinafsi. Jamii ndo chakula wanachohitaji. Hakuna kitu kikubwa Sheikh Salu, kwa kumalizia, mtu ukimpa maarifa katika maisha umempa sadaka kubwa Naam, na ndio tunaoifanya hapa.
sana. Asante sana. Ubinafsi wiki ijayo. Kama wewe una ubinafsi basi sogea hapa, na ubinafsi vipi utaondoka? Unaweza Mwalimu Hassan kisaikolojia akakutengeneza na huo ubinafsi ukaondoka. Asante sana. Na msimamizi wa kipindi hiki alikuwa ni Hamis Mohamed aka Mo7, na wengi wanasema mimi na Hamisi sauti zetu zimefanana sana, sijui kwa nini, wanajua wao.
Mmefanana kweli.
Lakini pia msimamizi Mwajuma Hamis, na kushukuru sana. Ali Shah ndio mpiga picha wetu hapa, ndio ambaye alikuwa akitupiga
Kwa habari mbalimbali zinazohusu jamii, usisahau kusubscribe, kulike na kushare Busati TV Online.